Mkataba hauwezi kuvunjika wa mchezaji.
Hapana, mkataba wa mchezaji unavunjika wakati wowote. Sheria ya FIFA,
Wakati wowote.
wowote, awe na sababu asiwe na sababu, whether ana just cause or without just cause, this is a right of a player. Hii ni haki ya mchezaji. Kwa hiyo mchezaji yoyote anaweza kuvunja mkataba wakati wowote.
Kwa sijui.
Hii ipo, unajua?
Lakini kwa kutumia vipengele vilivyopo kwenye mkataba wake au
Hapana, it is a right. Sahau, tuweke mkataba pembeni, forget about ni haki.
Ni haki yake.
Okay.
Sasa repercussions zinakuwepo kama ulikuwa na mkataba wa miaka 5 au miaka 2 au miaka 3. Huo mkataba umevunja kwa sababu ipi? Oh, nina sababu kadha wa kadha wa kadha, sawa, ama sina sababu. Inaangaliwa sasa. Only remedy ni compensation or sporting sanction. Specific performance hairuhusiwi. Specific performance manake kumwamrisha mchezaji arudi akatumikie mkataba wake. Hapana, haipo, hairuhusiwi kwenye mpira. Ila tunawashauri wachezaji, tunaangalia mikataba yao, kama vipengele ni vigumu sana, tunamwambia hii unavunja ndio, lakini madhara yake ni haya, utaamrishwa ulipe kiasi fulani.
Ni haya.
Unanielewa? Unazo, unaweza, unanielewa? Ama unaweza ukafungiwa, uko tayari? Unaona? Kwa hiyo anasema niko tayari ama hapana, siko tayari. Lakini haki ya kuvunja mkataba ni ya mchezaji muda wowote. Anaweza akasaini leo akavunja kesho, anaweza akasaini leo mwaka mmoja akatumia mwaka mmoja akaacha.
Kama wanavyofanya wao klabu, muda wote wakisema hawamtaki, muda wote wanajifuata kwa makubaliano wanaondoka.
Like, wanaweza, alafu mchezaji akaenda mbele. Tumeshaona wachezaji wengine wamevunjiwa mkataba wakaenda FIFA ama CAS na wakashinda wakapewa fidia. Ni matatizo na timu ya Tanzania, anaweza kwenda FIFA. Mchezaji wa national ya Tanzania local anapokuwa na matatizo na timu local, inaitwa national dispute, anaweza kwenda CAS peke yake.
Loko sasa
Kwenda CAS, kufungua tu kesi CAS ni milioni 56 mpaka 60.
Afu utakutana na dai sijui milioni 15 20.
Kwa hiyo
Hawezi kwenda huko.
mimi hii sasa na timu yangu Uingereza tunajaribu kuongea na Secretary General wa FIFA, najaribu kuangalia tunasaidiaje kipengele hiki, kwa sababu pesa ni nyingi sana. Wachezaji wengine wa Afrika federations zinakuwa haziwasaidii sana, kwa hiyo wanakuwa pia hawana uwezo wa kupeleka kesi CAS. Je, wanaweza kushusha kiwango kwa wachezaji ambao wanacheza Afrika ili kuweza kuwasaidia hawa vijana huku ambao wanakuwa na madai yao waweze kupeleka CAS? Manake CAS ndo wakienforce, mara nyingi unaona timu za huku zinakuwa zinalipa, sio tu Tanzania na nchi zingine, Kongo, wapi, unanielewa? So this is something as well ambao niko naiangalia.
Okay. Sasa.